Tunataka tuwaambie kwamba stakabadhi ghalani kwa kata ya Magamba kwa ujumla, kwa Songwe hii tumekataa, lakini kuna vitu vinavyotufanya mpaka wananchi tunakandamizwa namna hii. Ni viongozi walioko pale juu. Matangazo tumeyapata mwezi wa 3 kwamba tutanunua ufuta kwa stakabadhi ghalani. Sasa wakati huo hao stakabadhi ghalani hawajatuletea mbegu moja, hawajatupa pembejeo ya stakabadhi ghalani tujue maana ya stakabadhi ghalani. Wanakuja tu bora wamekurupuka, wanakuja kusema kwamba tutanunua ufuta kwenye stakabadhi ghalani. Huu ni uonezi tena ni ajabu sana. Yaani asante. Unajua ninaongea ninatetemeka na uchungu na hili. Kibaya sana viongozi waliotufanyia haya wengine hawapo hapa. Yaani mtu analeta tangazo utafikia amekaa nyumbani kwake na watoto wake, anafika hapa analeta tangazo kwamba stakabadhi ghalani ni lazima. Yaani inaumiza. Ni bora tufungwe, ni bora tufe kuliko kukaa kuanza kusikiliza watu wachache wanaotuharibia maendeleo. Saa hizi tulizoea sisi kuuza ufuta. Saa hizi hapa ningekuwa na hela. Saa hizi sina hata 100. Tunachukua hela. Naomba mtulie. Naomba mtulie. Tumezoea tunachukua hela kwa matajiri wetu, wapo wanaonunua ufuta, akina Nginga wapo wana hela zao. Wakitupa hela, saizi hapa ningekuja hapa nina hela. Mmetufanya tumekosa hela, mpaka saizi tunatembea hatuna hata hela. Kwa ajili ya stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani mtu ana debe mbili, umwambie apeleke ghalani, alafu magala kwa bahati mbaya sana. Magala kwa bahati mbaya. Tuna magala ambao wameyatangaza matatu. Songwe nzima magala matatu. Gala moja limefukiwa pale na mtu haliwezi likapitika. Watu watoke Gua wapeleke ufuta Mkwajuni. Watu watoke mbali Hasale huko kabisa chini kule wapi Isanzu, wapeleke ufuta Kanga. Hivi ni unyonyaji udikteta huu jamani. Tunaomba mtukomboe. Hii sauti ninayoisema. Naenda kumaliza. Hii sauti naomba tutulie. Hii sauti ninayoisema mimi mwananchi wa wilaya hii ya Songwe, mimi mwananchi wa wilaya ya Songwe, kilio hiki naomba hata rais wa nchi mama yetu Samia Suluhu asikie kilio cha wanasongwe kwamba stakabadhi ghalani hatutaki, kwa sababu hata watu walilima pamba hawajapata pesa zao mpaka leo wanadai kwenye stakabadhi ghalani. Hatuitaki tena, hatuitaki. Kwa jina la Yesu hatuitaki.
Jina naitwa Prosper Emmanuel Chakupewa. Naomba mnisikilize vizuri. Jamani, sisi wakulima wa zao la ufuta tuna kero nyingi, lakini pamoja na hizi kero kuna kizungumkuti kinatuzunguka hapa katikati. Kama Mheshimiwa Rais anatusikiliza sisi wakulima wa Songwe, tatizo la stakabadhi ghalani limekuja kuwa champion sana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ametoa tangazo peke yake bila kuwashirikisha madiwani, bila kushirikisha chama, bila kushirikisha mbunge na wadau hata wa kilimo, hata wataalamu wengine wametuzunguka kwenye hili swala, akiwepo Mr. Mfiringe, kwamba sisi wakulima tulazimisha kuuza zao la ufuta kwa mfumo wa stakabadhi ghalani leo hii, karne hii. Jambo hili sisi wakulima tumelikataa na tutaendelea kulilani na mtu yoyote. Mheshimiwa Rais, popote ulipo, tunaomba tusikilize Wanasongwe. Tunaomba uwalani na kuwakemea watu wote wanaolazimisha stakabadhi ghalani wilaya ya Songwe. Hili ni kwa upande wa stakabadhi ghalani. Hili ni kwa upande wa stakabadhi ghalani. Naomba kurudia swala lingine. Imekuwa namna fulani sisi wakulima, bei zinapoanza za ufuta pale getini kuna ujumbe wao. Tunapofika getini hadi leo hii ni mimi nimeshapeleleza kama mkulima, kipeto kimoja cha debe 6 kinapita kwa shilingi 6,750. Sasa hii si sawa. Na hili sasa naomba nilifafanue vizuri. Bei inapoanza wanasema bei zimepanda za ufuta, bei inaendelea kuongezeka ya pale getini. Lakini ufuta unapokuja kuporomoka, bei inabaki pale pale. Tunaomba Kwa kuwa jirani zetu Momba wameweza ushuru wa getini uwe rafiki angalau kwa kipeto uwe shilingi 3,000. Mheshimiwa madiwani tunawapenda, Mheshimiwa mbunge tunaomba mkalirekebishe hili kwamba getini ushuru uwe rafiki kwa mkulima, na sisi wakulima ndio tunaofanya kwamba hiki kilimo kiipatie halmashauri yetu mapato. Leo hii kilimo imekuwa ni sehemu ambayo si ni ajira ambayo tunataka kuipoteza. Wakulima wote hawa wamekuja kusikiliza na kuona kwamba leo hii tunapata hatima ya ufuta wetu. Ninaomba nyie viongozi mliojitambulisha hapo kuhusu masuala ya stakabadhi ghalani, mrajisi wa taifa mkoa na manager bwana nani pale, tunaomba swala la stakabadhi ghalani, hata kama ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni muumini mzuri wa Chama cha Mapinduzi na niligombea ubunge kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na bosi wangu, katibu wangu yuko hapa. Iwe ni marufuku kutekeleza swala hili kwa sababu ndani ya ilani kwa sababu swala hili kama ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, mbona barabara vijijini ni ilani ya Chama cha Mapinduzi na bado halijatekelezwa? Ninaomba nimshauri Mheshimiwa Rais japo kwa kidogo, simlazimishi Mheshimiwa Rais, hawa watu ambao wameshindwa kushirikiana na wananchi ndani ya wilaya ya Songwe, akiwepo mkuu wa wilaya na wenzake wengi, ana watu wa usalama pale, atawajua tu watu ambao wameshindwa kushirikiana na madiwani, wameshindwa kushirikiana na chama, waondoke ndani ya wilaya yetu ya Songwe. Hatuwataki. Hatutaki kupepesa macho. Mimi ni msomi, mnaniumiza jamani. Nina digrii mbili, sina ajira, ajira yangu ni ufuta. Leo hii mkuu wa wilaya anakuja kuchezea ufuta. Sio kwa ajili.
Sisi kama akina mama wa kata hii ya Galula au akina mama wote wa Songwe, swala la stakabadhi ghalani tumelikataa kwa sababu yani wanaosema kwamba tupeleke mazao kwenda kuuza kwa ajili ya stakabadhi hawalipi hela kwa wakati, unakuwa kama udanganyifu. Sisi kama akina mama wanyonge tunajitahidi angalau kulima hata tufuta twetu kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya watoto na nini nyumbani, lakini sasa hivi tumeshindwa kuendesha maisha yetu kwa sababu ya kusubiri stakabadhi ghalani, na wale madalali ambao wamenunua wamekataliwa. Sasa sisi kama akina mama, jamani, tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan awasikilize kilio cha Wanasongwe, akina mama Wanasongwe. Tunalia, tunateseka kwa sababu sisi ndio tuna majukumu yote ya kulea familia. Tunaomba sana hili la stakabadhi ghalani, kwa kweli sisi Wanasongwe tumekataa, hatulitaki.
Swala la stakabadhi ghalani, mimi kama mwanamke nashinda juani napalilia na mtoto huyo, mtoto anahitaji kula, anahitaji kuvaa, mtoto anahitaji kwenda shule. Hilo swala la stakabadhi ghalani kama mimi kwangu silitaki. Huyo ambaye ameleta stakabadhi ghalani aanze upya kufikiria hoja yake, aanze upya, akianza upya atakapoleta hiyo swala angalau ataarifu wananchi kwa baadaye kusema jamani, tuna miaka kadhaa tuanze kuleta stakabadhi ghalani, kwa sababu wakina babu wamekufa, hilo swala wamekufa, wameacha madeni ya pamba, wanadai hela za pamba. Babangu mimi mwenyewe alikuwa anadai hela za pamba, hajampa. Hilo swala ambalo limekuwa geni kwetu kama kwetu. Mimi nimeshinda juani, nimepalia, mume wangu hajaninunulia ndala, hajaninunulia nguo, nahitaji nichukue sado niuze nikanunue ndala, nahitaji nichukue sado nikamnunulia mtoto na chupi ya ndani kuvaa ndani.
Majina naitwa Richard Linus Mdindiwa, natokea kata ya Galula, tarafa ya Songwe, wilaya ya Songwe. Sisi kama wakulima na mimi kama mkulima tunasikitika sana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwanza, elimu haijatolewa kwa wakulima. Wamedai kana kwamba ushuru haukusanywi, wakati mageti yapo, watendaji wa vijiji wapo na wana mashine zile za kukatia, wanakata ushuru. Tunashangaa huu mfumo, wanasema eti tunamuondoa dalali hapa katikati, kwamba yule dalali anayekuja kununua ufuta ni dalali mbaya, kitu ambacho sio sahihi. Huyu aliyeleta stakabadhi ghalani, yeye ndio dalali mbaya, anataka kutukopa, kitu ambacho sio sahihi. Sisi kama wakulima tumekataa mfumo wa stakabadhi ghalani. Tunahitaji soko huria na serikali itangaze bei elekezi. Anayekuja hapa Aanzie kama ni 3,000 au 3,500, maana ufuta wetu una thamani. Hatulimii mbolea. Tulitaka nyinyi kama watu viongozi mliotoka ngazi ya taifa, tusaidieni kutafuta matajiri wachukue ufuta wetu kwa bei kubwa, kwa keshi, kwa pesa taslimu, sio kukopa. Tumekataa.
Kwa majina naitwa Justina Simoni Mwiga, naishi Losiro, kata ya Galula. Nilipotoka shambani nikapita ufuta wangu, mtoto amefukuzwa shule. Sasa nifanye nini na ufuta? Wamekataza, wamesema tuhifadhi ndani ya nyumba mpaka hadi swala itakapokamilika. Nikakodi bodaboda mimi ili nikauze debe zile 5, debe zile 9, ili nitoe mtoto wangu shuleni kule nilipe ada nini. Kwa hiyo ufuta wangu wameukamata na pikipiki wamekamata, hata mtoto wangu yuko nyumbani hata somi. Mimi ndio kero yangu, wengine wamesema wenzenu.
Tulikuwa na kikao kizito kilichojumuisha waheshimiwa madiwani wote, maafisa wa serikali kutoka mkoani na wilayani, maafisa kilimo, msaidizi mrajisi wa mkoa, lakini na viongozi wetu kutoka makao makuu, mkurugenzi au mtendaji mkuu wa Stakabadhi Ghalani pamoja na mrajisi taifa wa masuala ya vyama vya ushirika. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri alikuwepo, lakini tulikuwa na viongozi wa chama chetu ambao tuko pamoja katika swala hili. Tumejadili vya kutosha, tukasema sasa tuende kwa wananchi tukatoe mrejesho. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amewatuma viongozi hawa kuja kutusikiliza. Wameanza na mimi mbunge, nimeongea nao kwa kirefu sana, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani. Sasa yafuatayo ndiyo maridhiano. Naomba mtulie mnisikilize. Weka conclusion kama ifuatavyo, ambapo kesho asubuhi mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Elias Mwangela atakuja kuliwekea utaratibu wa utendaji wake, na kesho pale wilayani tutakuwa na maafisa watendaji wa kata wote asubuhi, madiwani wote, na mimi mwenyewe mbunge siendi Dodoma mpaka hili swala liishe. Lakini tumeafikiana kama ifuatavyo. Kuanzia leo waliokuwa tayari wamejiandaa, naomba mnielewe vizuri, waliokuwa tayari wamejiandaa wanataka kuuza ufuta wao ghalani, ruksa. Wale tusikilizane basi, wale ambao, jamani, mnanielewa eh? Naomba msikilize Kiswahili vizuri. Nimesema waliojiandaa na wanaotaka wao wenyewe, baba, mama na familia na mtoto wako, kama mmeamua wewe kupeleka ghalani, kuanzia leo ni nini? Ruksa. Kwa wale ambao wamezoea kuuza ufuta kama kawaida kwa wateja wao, ruksa. Songwe oye! Kwa hiyo nimezungumza kwanza mambo yako mambo manne, muyasikilize yote. Wale ambao waliuza ufuta mwaka jana kwa mfumo wanaofahamu wao na wafanyabiashara wao, na walikopeshana hela huko wakaidiana ufuta na nini, kuanzia leo ni ruksa kuuza kwa hao. Ila naomba mtumie mizani, msitumie madebe, mnapunjwa. Naomba mtumie nini? Mizani. Lakini vile vile naomba mlipe ushuru. Naomba mlipe nini? Ushuru. Msitoroshe ufuta. Kingine Kingine, baada ya hapo sasa tutaanza kuangalia mfumo mwingine. Ikiwa elimu itakayotolewa tutaelewa. Na tumekubaliana kwamba maafisa ushirika na maafisa kilimo wa wilaya waanze mapema kupita kila kijiji kwenda kuelimisha watu. Kwa hiyo naomba mtulie. Kwa hiyo tangazo lile la mkuu wa wilaya halitekelezeki. Baada ya kusema hayo, nafunga mkutano rasmi kwamba sasa twendeni tukauze ufuta.
Tumeiona kilio chao tumekisikia, na kikubwa ambacho tumegundua ni kwamba elimu iliyokuwa inatakiwa kutolewa kwa wananchi haikuwa imetolewa vizuri, na lengo letu ni kwamba kabla hujatekeleza mfumo, elimu ya uhakika hiyo imetolewa ili kila mdau anayehusika apate faida. Na naamini kwamba kwa sasa makubaliano tuliyofikia kwamba wanaotaka kununua kwa njia ambazo wamezoea waendelee, lakini pia tumeruhusu kwamba wale ambao wako tayari kufanya biashara katika mfumo wa stakabadhi za ghala wafanye. Ni matumaini yetu kwamba wale watakaoweza kupitisha mazao yao kwenye mfumo wataiona faida, na baadaye itakuwa rahisi kuwa elimu ambayo ni ya kuona kuliko elimu ya kuambiwa.
Wananchi wa wilaya ya Songwe kulalamikia swala la stakabadhi ghalani kwa vigezo maalum tuliofikia leo jana sasa kwamba wakulima wote waliokuwa wametumia mfumo wa mwaka jana wamekopa hela kwa wanunuzi wao, wamelipa ada za watoto shuleni, wamechukua hela mbalimbali kwa wanunuzi. Kwa mwaka huu tumechelewa, tuwaruhusu waendelee na mfumo wao kama kawaida, lakini mradi tu watumie mizani, lakini mradi tu walipe ushuru wa serikali. Baada ya hapo sasa, ila waliojiandaa kutumia mfumo ghalani, tumesema vile vile mfumo nao uendelee, na baadaye tutajifunza kwa hao wachache walioelewa wakatumia mfumo ghalani mwakani, tunaweza tukautekeleza vizuri kwa hao ambao watakuwa wachache wamejifunza jambo la mfumo ghalani. Kwa hiyo tumesema kuwe ruksa, anayetaka aende ghalani, asiyetaka afanye kama ambavyo anafanyaga, mradi tu alipe ushuru na atumie mizani kupimia ufuta wake.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa.